Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kukutana katika siku ya leo na katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama huja subscribe channel yangu hii, naomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo, basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana nasi katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali. Leo mbele yetu na mtazamaji na msikilizaji, na tunakuja na somo lingine pia linalohusiana ubani na udi. Udi nimeleta zinaitwa sandalwood. Sandalwood ni udi zinazotumika katika masuala mazuri ya kimaluani. Mfano maluani wako unataka kuwafungua vizuri wakae sawa sawa, au na viumbe katika mwili vinakusumbua na unataka sasa vikae vizuri au viweze kuviondosha, utatafuta ubani maka, utatafuta sandalwood hizo kama unavyoona pakiti zake, utachanganya pamoja, utakuwa unajifukiza asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Unakuwa unajifukiza asubuhi na jioni, utaanza kufunguka kindoto unanuia. Na kama unataka kutoa mapepo mabaya, basi utachukua sandalwood, alafu utachukua ubani maka, alafu utachukua majani ya mkunazi, alafu utachukua majani ya mwembe utachanganya, alafu utachukua majani ya limao utachanganya pamoja, utakuwa unajifukiza au unga wake utakuwa unajifukiza asubuhi na jioni. Kwa hizo Mwenyezi Mungu vitu vibaya vitaweza kukuondosha. Na pia ubani huu unaweza ukatumia katika matumizi mengi. Kama unahisi nyota yako imefungwa, unahisi mikosi, unahisi balaa, chuki kwa watu, kwa wanadamu, chukua ubani wako, twanga vizuri, chukua sandalwood changanya, alafu chukua mchanga wa njia panda changanya pamoja, njia tatu au saba, chukua na chumvi changanya, alafu chukua na asali changanya, tumia kuoga asubuhi na jioni kwa maji moto, alafu utaona mambo yanaenda namna gani. Iwe ni kazi unaweza ukafanya hivyo ukadekia, iwe ni kwenye biashara ukafanya hivyo na mambo yakafunguka. Na pia unaweza ukafanya maombi yako kama ni siku ya Jumanne, ukachukua mkusuma wako mwekundu ukaweka mbele yako, ukaandika shida zako, matatizo yako, alafu kakaa ndani ya nusu saa, alafu pembeni ukaweka maji kidogo, ukaweka mkaa kidogo, alafu ukaweka mbele yako, ukawa umetawaza au umeoga. Ukitaka kufanya vitu kama maombi, lazima kwanza uwe msafi, uoge, uwe safi, nguo safi na sehemu safi unakofanya mambo yako yazidi kwenda vizuri. Kwa hizo Mwenyezi Mungu mambo yanaweza kufunguka na njia zikafunguka. Ukiwa mbali unaweza ukatumia vitu kama hivyo vichache nilivyoeleza, na kwa masuala mbalimbali mawasiliano pia unaweza ukapata namba zetu hapo chini, na pia unaweza ukafanya communication ukafika jijini Mwanza maeneo National, ukafika Banana kule au Nakuru pale pia unaweza ukapata msaada zaidi. Endelea kulike, endelea kusubscribe. Namba zangu za simu ni alama kujumlisha 255745382890 0657861428 au alama kujumlisha 2547453469. Basi inshallah, shukrani.